Naomba tusimame tupokee neno kutoka kwa Minister Tony Mwangi. Tumpigie makofi vizuri. Karibu sana. May the Lord bless you as you minister.
Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefanyiwa intro hadi nikasikia yes. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Are we blessed to be in the house of the Lord? Tumebarikiwa. And for that reason, before even getting to the word, ningependa tu tufungue mioyo yetu as we pray and intercede that the Lord is going to bring revelation, understanding, and the wisdom. Father, in the mighty name of Jesus, we bless your name for this session. We pray that, Father, you're going to be here with us, that your Spirit is going to lead us, to give us truth and to give us a message of hope and a future, Father Lord. Father, we bless you. Oh, hey, Jesus, we give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Just lift your hands. You are wonderful. Sing it with me. You are. We give you glory, Lord. We give you as we honor. We give you glory, Lord, as we honor. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. Come on, raise it. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy. One more time. You are wonderful. You are worthy. Worthy is your name, Elohim Adonai, Ancient of Days. You remain the same, you never change. That is who you are. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy. And Father, Lord, we thank you for your word. As we're going to partake of it, Father, let your Spirit lead us and make us understand all truth. For it is in Jesus' name we have prayed. Amen. You may have your seats. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nimefurahia sana kuwa hapa and I'm happy one more time, si ndio? So for today kuna ile neno ambao tunafaa kuzungumzia na kuelewa pamoja. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu ya ile theme scripture yenye tuko nayo as the youth conference. Praise God. And it's in the book of Colossians 2 verse 7. Colossians 2 verse 7 inasema, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, Abounding in it with thanksgiving. Praise the Lord. Praise the Lord. And rooted ni kuhusu kuwa na msimamo thabiti. Praise God. Msimamo thabiti. Msimamo thabiti katika imani. Praise God. And for that reason, kuna vitu ambavyo tunafaa kufanya ili kuwa na hiyo msimamo. Praise God. So that is the specific message yenye tunafaa kuelewa sana sana kama vijana na pia kama wazazi wetu. Bwana asifiwe. The main topic is rooted in Christ. Praise God. Praise God. Naomba tuhubiri pamoja kidogo. Yes. So topic yetu ya leo ni about being rooted in Christ. But then sasa kuna a subtopic yenye tunaenda kuongelea about now running the race. Ukiwa rooted in Christ, there is something that we call running the race. Praise God. Praise God. Now, rooted, venye nimeelezea, it's about kukua grounded. Grounded ni hali ya kupata msimamo. You see, venye unaweza kuwa ukipanda kitu ama ukipanda mahindi pale nyumbani ama mti fulani ukipanda ama pia nyumba, it's the same way venye unaweza weka iende chini sana ndio ipate ile msimamo thabiti. Praise God. Na sasa hiyo ndio kile ambacho tunaenda kuangalia leo about being grounded or kupata ile msimamo thabiti katika imani. Praise God. And ningependa tuangalie katika the book of Hebrews 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1. The Bible says, therefore we also, since we are surrounded by so great cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Ningependa tusomewe kwa Kiswahili.
Waraka wa Ibrania 12 mstari wa kwanza nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Asante sana. So tukiangalia the story about being rooted, hii ni scripture ambayo itatulead about sasa ile running the race. Praise God. Biblia inapoongelea about kuzungukwa with a great cloud of witnesses, ukiangalia katika kitabu cha Waibrania 11, as you go on from around, ukiangalia chapter 11 verse 7, it speaks about, yani inaongelelea kuhusu wale witnesses ambao tunazungumzia siku ya leo. Praise God. Inasema by faith Noah. Praise God. So Noah is among the first people wenye tunaona hapa kwa hii Biblia ambao ndio tunaambiwa the cloud of witnesses. Praise God. Praise God. Ukiangalia verse 8 inaongelelea kuhusu Abraham. Praise God. By faith Abraham, when called to go to a place he would later receive as inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. Praise God. So tukirudi hapo katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa kwanza inaongelelea kuhusu wale witnesses. Praise God. Witnesses. Washahidi. Oh, mashahidi. Yes, mashahidi. Praise God. And mashahidi ni wale ambao walikuwa mbele yetu, wale tuko nao sasa na wale wanakuwa pamoja na sisi. Praise God. Praise the Lord. So when you're looking about hii story yenye tunaangalia sasa ya kuwa na msimamo thabiti, ni mahali ambapo sasa unapata kwa imani, ni mahali ambapo unapata nguvu yako. Praise God. Ni mahali ambapo unaenda kutoa nguvu yako. Praise God. So that is the place yenye tunaongelelea about kwenda kukua rooted hapo. Hello? Tumeelewa hadi hapo? And ukiangalia in the book of Acts 1 verse 8, inaongelelea about now the power itself. Praise God. But you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you. Bwana asifiwe. Praise God. So ukiangalia ile nguvu ambayo tunaenda kuongelelea ni mahali ambapo unatoa nguvu ni kupitia nani? Roho Mtakatifu. Hello? But you shall receive what? You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Power is not received, ama power ama ile nguvu haupati kupitia kufanya matendo mazuri peke yake, but ni kupata kuwa na uhusiano wa Roho Mtakatifu na kuwa rooted, kupata ile msimamo thabiti Katika Roho Mtakatifu na katika Kristo. Tunaelewa? Praise God. So ukiangalia in the book of Acts 1 verse 8, it says, you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. Tukiangalia power kwa physics, it is the ability to do work. Ni ile nguvu ya kufanya kazi fulani. Praise God. So hakuna vile utaniambia ninakuja kufanya kazi katika ministry and I have not received this power. Tuko pamoja? So kuna ile hali ya kupata ability. Ability unapata kupitia nani? Roho Mtakatifu. And that is why in the book of John 14 verse 26 inasema atatupatia, but you shall receive the helper. The helper ni nani? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Praise God. Praise God. So the first step ya kwenda kupata hii nguvu ama kupata ama kuwa rooted in Christ is about now ile point yenye umekuwa na uhusiano mwema na Roho Mtakatifu. The Bible says, John 14:26, but the Counselor, the Holy Spirit whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said. Praise God. So huyu Roho Mtakatifu tunayeongelelea ni ule msaidizi ambaye Bwana ametupatia katika ile hali ya kuwa rooted. Praise God. Ukiangalia ile hali ya unapopanda or when you're cultivating or planting, ukifanya ile kitu ambao tunaita ukulima, when you're doing your cultivation, ni kwamba hauwezi fanya tu peke yake kumwaga tu hizo seeds na kuacha tu hivyo peke yake. Praise God. Kuna ile sijui tutaita virutubishi ama tutaita nini ya kuongezea ndio ipate ile hali ya kukua. Praise God. Praise the Lord. So ukiangalia hii hali ni ile vitu ambavyo unaongezea ni kupitia maombi, kupitia uhusiano wako mwema na Roho Mtakatifu, ndio hii root ambayo tunafanya, yani ambayo tunasema being rooted in Christ inakuja kupaa na inakuja kuongezeka. Praise God. Praise the Lord. So kitu ya kwanza yenye tumeangalia hapo, turudi Hebrews, Waibrania 12 verse 1, about surrounded by a great cloud of witnesses. Praise God. Hiyo ndo kitu ya kwanza ambao tutaangalia, being surrounded by a crowd, by a great cloud, a cloud of witnesses. Praise God. Ukiangalia kuna kuaga na in the athletic kulikuwa na game inaitwa the Gatian type of athletic. Praise God. Praise God. Na ukiangalia kwa athletic is that watu before washindane or kwa ile mashindano kuna kuaga na watu wamejaa kwa stadium, si ndio? Now in this stadium hao ndio watu ambao tunaita witnesses ambao wamekuja kuangalia hii hali ama hii mchezo inayoendelea. Praise God. So that is the type of cloud of witnesses tunaongelelea hapa siku ya leo. That is the example that I want us to have. Ile example ambayo nataka sisi tukue nayo kwa mawazo yetu about the crowd that is looking upon us. Kuna wale ambao walitangulia mbele yetu wenye tumeangalia katika Waibrania 11, kina Abraham, Moses, Noah, hao wote walikuwa wale witnesses ambao wanatuangalia hadi siku ya leo. Praise God. And for now, katika ile hali ya kurun the race is that we have wale ambao sasa wanatuangalia sasa tunapoendelea na hii race. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hii crowd, wale ambao wanahusika katika crowd hii inayotuangalia washahidi, kwangu ninaweza sema ni mtu kama Reverend Geshoke, Bishop, ni wale witnesses wako pamoja na mimi. Ile hali ambao nitaweza fanya makosa kidogo na kwambia kidogo rudi hivi. Tunaelewa? Tunaelewa? So in the process of being rooted, kuna ile hali ya ukikuwa rooted, kuna ule ambaye mwenye amepanda ako na ile hali ya kuja kuangalia hii kuna shida hapa na hii kuna shida hapa. In the process of cultivation sasa kutoa uproot vitu zingine zenye haziko sawa. Hello? Na so when you're looking at the witnesses, ni wale watu ambao sasa ninaongelelea siku ya leo, wale ambao wanakuja kukusaidia katika hali ya kuuproot, kutoa vitu ambavyo havifai katika maisha yako na kukuelekeza katika hali ambayo Bwana amekuita. Praise God. Praise the Lord. Now if we look at the version of hiyo wale watu wenye walikuwa kitambo, kina Moses, Noah, kwa sasa hawayuko. Fanya kitambo bado tunasoma kupitia hiyo kazi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So this is the crowd that we are talking about. Na ukiangalia from The part A yenye naongelelea, therefore, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders us. Praise God. Praise the Lord. Laying aside, kuna another version yenye inasema laying aside everything that has hindered you. Hello? Hello? Kuna kale ka bulb kitambo kalikuwa ka 100 watts. Sijui kama tunakajua. Ile bulb ilikuwa sijui inawaka orange ama inawaka kala gani. Hiyo bulb hakuna venye insect yoyote ingekuja hapo. Why? Kwa sababu hiyo bulb iko na moto mingi sana such that iko very hot. Si ndio? But ukiangalia kuna type of bulb yenye inawaka dim, there is no insect that can get there. Praise God. Why? Kwa sababu ya ile hali ambayo kuna ile mwangaza mingi. So when we are talking about laying or throwing off everything that hinders you, laying ama kutoa kila kitu ni kuhakikisha uko katika ile hali ya kupata mwangaza important sana, mwangaza ile inawaka zaidi, such that you have the light of God, hata anything yenye inakuja it cannot stay in your life. Praise God. You're burning inside Christ, you're deeply rooted kwa Yesu, kwa Kristo, such that hata ile inzi ama ile I don't know how to call it, ukiangalia saa zingine kwa hiyo what we call sin yenye inakuja kwa maisha yako, it could be hate, inaweza kuwa ni uovu, inaweza kuwa ni vitu tofauti tofauti. Praise God. But now when you're talking about being rooted is that ile ambayo umeweka ndani ya Kristo, hata hiyo sin haiwezi ingia ndani yako. Praise God. Praise the Lord. So the first thing that you do is that you lay aside everything that is hindering your life from having Christ in you. Praise God. There is a scripture that says, looking unto Jesus, the perfect author and finisher of my faith. I think ni verse 2. Verse 2 ya hiyo Hebrews ndo inasema hivyo. By that, as I am laying everything aside, is that I am looking unto Jesus, the author and the finisher of my faith. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomwangalia Yesu, ninajua kwamba huyu ndiye ambaye ananisaidia in the process of building myself, ama nikiwa katika hali ya kujitengeneza katika Kristo, is that I am setting myself aside from hii kila kitu ambacho inanikwaza. Praise God. Praise the Lord. So ukiangalia Paul ndiye anaongelelea these things that yenye tunasema sasa, laying aside everything that hinders and that the sin that so easily entangles. Praise the Lord. Katika kitabu cha Proverbs 4:23 inasema, keep your heart from all diligence, for out of it flows the issues of life. So hii sin inaingililia wapi? Inaingilia katika ile hali ambayo kila vikwazo ama kila kitu ambacho si sawa na maisha yako is that imekuwa planted in your heart. Praise God. Na ikikuwa planted hapo, it gets to the point yenye imegrow to a certain level. Sasa hayuko kwa heart peke yake, it begins to act out. Praise God. Praise the Lord. So the perfect thing that we need to do, ama ile kitu ambayo tunafaa kufanya ni kwamba is that we need to build ourselves in Christ such that these things that Christ is talking about inatuweka kando na ile sin. Hello? Inatuweka kando na ile dhambi ambayo tunaonyeshwa hapa. So being rooted in Christ si kukuja kanisa Sunday peke yake. Praise God. Being rooted in Christ si kukuja tu kusikiza sermon ya leo peke yake. Being rooted in Christ ni ile hali ya kujitenga pia na dhambi, hali ya kufanya matendo ambayo Mungu anataka ufanye. Praise God. Kuna ile hali ambayo saa zingine ni biashara zetu zimetufungia kidogo kufika katika ile mahali ambapo Mungu alitaka tufike. Praise God. Our brother amesema alikuwa hapa anasikia maombi from afar, and that is something that brought him here today. Praise God. So in the process, katikati ya wiki, something that sisi tulikuwa tunafanya is that tulikuwa tunajiroot in Christ. And the process you're focusing na kujiroot ama kujipata hiyo, kupata hiyo msimamo thabiti is that Christ anakuja kufanya mambo ile kazi yake. Praise God. Hello. So in the process of you rooting yourself in Jesus Christ, He is already working and perfecting your faith. Perfecting your faith in the work that ule mjamaa kuwa anajua ati ni kina nani wanaomba, lakini kuna ile conviction yenye Roho Mtakatifu analeta, alafu anamwambia now you have to go there and see what you are hearing. Hello? It is the process where you're focusing about the faith, Building up yourself in the most holy faith. Jude 1 verse 20 ndio inasema hivyo. Building up yourself in the most holy faith by praying in the Spirit. Praise God. So the first process of which yenye tunaongelelea leo ama kujiweka katika ile hali ni kuingia kwa maombi. Praise God. Being rooted in Christ is being in the place of prayer. Praise God. But you beloved, building yourself up in your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Praise God. Sometimes ni ile sisi tunafanya vitu kulingana na vile tunafikiria, but there is a way that Christ wants us to do. Praise God. Praise the Lord. Ile hali ya kujiweka katika maombi, building up yourself. So kwa ile hali yenye tunaongelelea about rooting or being rooted in Christ ama kupata ile msimamo is that there is a building. Kuna ile hali ya ujenzi inaendelea hapo. Tumesikia kenye our chairman ameongelelea about being rooted. Praise God. Is that kuanza kujenga katika hali ya kupata msimamo thabiti. Hello? So the process at which mimi nimetenga masaa yangu ama muda wangu in the place of prayer, I understand that God anafanya ile vitu ambavyo mimi sikuweza kujua. One being that if you lift my name up, then I will draw men close to you. Praise God. If you put yourself in the place where I want you to be, then mimi mwenyewe I will come into the place and bring men closer to you. Praise God. Praise the Lord. So sometimes ni ile sisi kama Wakristo tunataka kufanya ile hali ya mimi ndio nataka kusaidia Mungu kazi. Hello? Praise God. Now in Christ we have two different people. There is a lover of God. Praise God. Ama ule mtu anayependa Mungu ni mtu ambaye hakumbushwi kufanya. But a friend is some Yesu Kristo or God in the process of ninaungana na Kristo kwa sababu ministry. Praise the Lord. Ukiangalia concept ya a friend, I was reading nikifanya research na naona a friend is that someone or a person that is next to you, your side. A lover is someone that you're with them face to face, yani mko heart to heart. And hiyo tunaangalia mtu kama sasa David na Jonathan. Hao hawakuwa tu marafiki wa hapa kwa hapa, but walikuwa ile part ya face to face. Praise God. Someone that is a love of God ni yule ambaye ako face to face is a person mwenye hakumbushwi kitu yoyote kuhusu kenye Yesu anataka. Praise God. A friend is someone that anataka kuwa na wewe kwa sababu anaungana na wewe kufanya kitu fulani. Praise God. But a lover is someone that you don't remind them. Hello? Hello? And that is why ukiangalia kwa Bible, we see different type of people wenye walikuwa wanafanya hii ministry because they are into God and those that wanted to partner with God. Praise God. So in the process kwa friendship kuna kitu inaitwa partnership. Partnership ndio wakuje mwishowe wamalizie kufanya kitu fulani. But in the process of lovers is that they become one. Praise God. And that is why ukikuja katika marriage, that's why the Bible says, and two shall become one. Praise God. They become one kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ya upendo. And that is now becoming the lover or the Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile hali ya kuwa marafiki is that you're also there in the process of having something yenye unataka kuaccomplish. Kitu ambao unataka mwisho wa siku kuwa umefanya. Praise God. But a lover or someone that loves God is someone that is always there. Whether anapata, whether hapati, wako tu pale. Praise God. There was a time tukifunzwa hapa, tulifunzwa about fair weather Christians. Tunakumbuka hiyo? Ule mwenye kukiwa kuna kabaridi baridi kidogo huwezi muona kanisa. Si ndio? But we have those type of Christians that are always there. Wale kukue kubaya, kusikue kubaya, wako hapa. Praise God. Juzi katikati ya wiki Wednesday maandamano, Pastor Nderito alinichallenge kidogo. Hapo kwetu kulikuwa na polisi wanapita pita, mimi nikajiambia kidogo maombi leo naona itakuwa ngumu. Praise God. But then kufika hapa kanisa, Pastor Nderito ananiambia, wacha nikwambie, wakue wasikue, we will still pray.
Wakue ama wasikue, we will still do what? Pray. Kwa sababu katika yeye anajua ile hali ya prayer is the place where now God begins to do something that is greater. Praise God. In the place of prayer, there is a transformation that is going to happen kwa hiyo area yenye unakaa, in that town that you live, God is able to transform in the place of prayer. So hata kukue na ugumu gani, you will still go there and tell God, I know kuna hii na hii imefanyika, but bado niko hapa. Whether it has happened or not, that is the type of Christian mwenye ako rooted inside. Praise God. Hajabebwa na weather venye kuna kama hakukai. Praise God. So nimekuja prayer, ninajiambia sasa nimekuja, lakini nikirudi hapa tunatoka kitu saa 6 hivi. Na hiyo masaa najua wakinipata nitatwangwa kwanza vibaya sana. One, mimi ni Gen Z. Two, ninatembea usiku. Three, kumekuwa na maandamano. Praise God. Praise the Lord. So kuna ile hali ya you think about yourself at that time. But when you look from the other side, kuna the picture of God anataka ufike mahali fulani. Praise God. Building up yourself. Saa zingine ni ngumu, weather imekuja imechapa kila kitu kwa shamba, ama umekosa pesa ya kuendelea kufanya hiyo mjengo. But then there is a reason or there is a purpose that at the end of the day utakuwa umebuild kitu. Praise God. So when you are talking about the witnesses yenye alikuwa anakuambia, witnesses is kwangu ni sasa kama Pastor Nderito. Anakuambia bro, hapana. Najua unaona hivi ndo kuna kaka, but there is a future that I see there. Praise God. Kuna kitu ambao mimi ninaona iko pale mbele, na if we stop right now, there is no way that we are going to get there. Hello? So ule mtu anapokuwa pale katika amejitayarisha, they are starting to run. Kuna ile hali anajua kabisa ni pale ni mbali sana, amechoka. But because of the witnesses that they are around you, you don't give up. Praise God. Hauchoki kwa sababu there is a strength that they are giving you. They are building you, akikwambia bado hujafika. Praise God. Bado there is time. We have to win. We have to go deeper. We have to get somewhere. Praise God. And so in that place, Hebrews 12 verse 1, the cloud of witnesses are giving you the strength kusonga mbele. The cloud of witnesses, they encourage you. Wanaanza kukuambia bado, bado, bado. Praise God. So we understand bado hatujapata kile ambacho tulitaka, but in the place that we are in or the place that we are, haitufanyi kukaa tu hapo. Praise God. Praise the Lord. Before tukuwe na hii vision ya kujenga hii kanisa, we once had that church yenye ilikuwa pale, si ndio? But because of the vision that bishop alikuwa nayo or the faith that he had, that did not tell him that sasa unaona umepata washirika kadhaa, kuna worship team, kuna kila kitu, hapo ndo tumefika. Praise God. Haikufikia hapo because there is something that he saw. Hello? Kuna ile ambayo ilikuwa pale mbele. And so because of ile yenye ilikuwa pale mbele, haimzuii kusonga kwa sababu ati hii imefanyika hapa. Praise God. Kwa sababu ati nimepata washirika kadhaa sasa ninaweza tulia. No. There is something, kuna ile kitu ambacho ilikuwa inamsukuma because he was rooted in Christ. He was rooted deep inside, understanding that my roots haifai kukaa tu hapa shallow. Praise God. And that is why ukiangalia ile mti yenye imekaa sana, roots zake hazikuangi tu hapa. Praise God. Their roots zimesonga mahali fulani sana. Hello? Hello? Now this is a challenge kwa sisi wote kama kanisa. If our bishop atakuja prayers ama ataenda hiyo prayers kuanzia hiyo 9 mpaka saa 6, who are we to stay in sleep? Praise God. That is a challenge. Inafaa kukuchallenge in the process where una understand, si ati yeye ndiye anafaa kuniombea all the time, but inakuchallenge as a Christian to believe that there is somewhere. Na yeye anaposonga pale juu, trust me, hawezi songa zaidi kama wewe umelala pia. You also have to wake up to the place where you are supposed to get to. Praise God. The cloud of witnesses. Pia yeye ako na cloud of witnesses. Hello? The cloud of witnesses that are there. We are with you, Bishop. We are also there to push you to get to a higher level. Praise God. Tuko hapa kando yako kukuambia bado hatujachoka pia sisi, we are getting somewhere. Because as you make a step, pia sisi tunasonga. Praise the Lord.
As you make a step, pia sisi in the realm of the spirit kuna mahali tunasonga. I understand that tulikuwa tunasema Reverend Gichuki as he's going somewhere, pia sisi tunasonga, si ndio? But how is it that tulikuwa tunaambiwa the next time ati bishop is going to be an apostle? So how is he going to be an apostle if you're still sleeping? Hello? A challenge to us ni kwamba as he's making a step, you also need to see wale crowd of witnesses wanamwambia we are here. Tuko hapa bado. We are here to push you to the next assignment. Tuko hapa kukupush because we are also rooted with you in Christ Jesus, the author and the finisher of our faith. So kama kuna kikwazo yenye na kukwaza as you're making the step, you're like, no, ninajua there is a place I'm going, and so ninafaa kuongelelea ile upendo ambao Christ amenipatia. Hello? Praise God. Kuna mahali unafika unasikia ni kama umechoka, but understanding of the great assignment that you have inakufanya unasimama tena, I am not giving up because of the Christ Jesus that we speak about. Praise God. So kwa ule Mkristo ambao uko kanisa na hujakuwa na vision ya mahali ambapo unaenda, hiyo ni hatari sana. Praise God. Because utakuwa that type of a Christian mwenye anakuja tu ibada ishe isonge ni hivyo. Hello? But if you're focused having the vision in your mindset, najua in the next year nataka nikuwe mahali fulani. Ninapenda chairman wangu sana wa worship team. There is something every time tukiongea huwa anani challenge. Nakwambia Tony, najua ulifanya kitu fulani Sunday. And kukakuwa na kitu fulani ukaona tu. But bado hatujafika. There somewhere we need to get to. Praise God. Kuna mahali bado tunafaa kufika. Kuna mahali ambapo tunafaa kusonga. Yes, kuna ile hali ya kufurahia worship yenye imekuwa, but that is not the assignment. The assignment is that we need to get to the place where hata before uimbe wimbo moja, ministration ya Holy Spirit is working in the house. Praise God. Even before Bishop akuje kuleta neno, is that kuna mtu alipata uponyaji in the process of that worship. Praise God. So when you're looking at that type of a Christian mwenye ako rooted, is that one thing, there is a vision wanakuwa nayo. Praise God. There is a vision that imekuwa mbele yao, such that when I'm making a step, I understand there is a place that I'm going. And the cloud of witnesses that are with me, wanachangia kunisukuma, wananiambia Tony, bado hatujafika. Hatujafika. There is somewhere we need to go. Praise God. As you're making that step, anakuambia there is more steps. Kuna steps zingine kama tano hatujafanya, hatuja make those steps. And so after they are done with this, hiyo ingine imeanza. Hallelujah. Eastgate Prayer Movement on Tuesday, Wednesday unasikiaga kuna mahali ingine tunaenda. Why? Because this was not the last place tulifika. Praise God. So wakati wamefika Victory Tabernacle Ministry is that walishakuwa na the clear picture ya mahali next wanaenda. Hello? So when you're getting to a place, you understand that hapa, najua nimefika hapa, but this is not the final destination yangu. Praise God. There is another destination that I need to get to. Na kwa ule mwanabiashara, yes, leo anaweza kuwa akiuza mali mali town, but idea yake ni kukuwa na a big business. So how is it that in the process of kukuwa na biashara utafikiria kubwa, lakini in the process of being in church uko na mawazo kidogo? Hello? Hello? It is a challenge, ndio? So when you're in the place of having a cloud of witnesses, hao ni wale watu ambao wanakusukuma. So Jesus Christ, he begins, or Paul anatuambia, let us now throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles us. Praise God. Anajua sasa in the process mahali umefika, ninajua ukimake another step utapatana na mtu atakukwaza. That is something tunaita sin. Praise God. Kuna ile burden itakuwa inakuvuruta nyuma. As you're making a step, kuna mtu tu anakuvuruta nyuma. Praise God. The sin that Paul is talking about that hinders us, the sin that so easily entangles, and let us run perseverance the race marked out for us. Praise God. Now when you're looking kwa hii hali ya entanglement, saa zingine ni chuki ndio imekufungia kufanya hiyo step. Praise God. Saa zingine ni kukua tu lazy ndio inafanya usisonge. Praise God. Sometimes ni magonjwa. These are some things that are entangling you from getting to the point wenye God anaongelelea. Praise God.
Praise God. So when we are getting to the place where we are having the witnesses na tunataka kufika mahali Christ wanted us to get, is that we also need to get to the place of prayer and ask for that repentance of the sins. Hello? Yenye inatufungia. So ukiangalia ule athlete ama ule tuseme Kemboi ama ule mwenye alikuwa anakimbia juzi, Faith. Hello? So Faith tuseme leo sasa amevaa trouser kama mimi hivi, amevaa jacket na ako na bag kwa mgongo. Uko sure atamaliza hiyo mbio? Hawezi, si ndio? So when you are talking about sin, ni kama ni hiyo hali ya huyu mkimbizi ako na jacket, ako na bag, ako na trouser, and you think that this person atamaliza hii race. So how is it kama Mkristo, you think that you're going to win the race when you're having that sin, when you're having that sin that is entangling your life? Sin ni kama sasa huyo bag yenye umejiekelea mgongo, umevaa jacket na unafikiria that I'm going to win this race. Hello? Hello? Laying aside every sin. Praise God. Laying aside everything yenye imenishikilia. Sijui kwa Kiswahili inaitwa aje, hebu tusomee hapo kwa Kiswahili part hiyo B. Let us throw off everything that hinders and the sin that easily entangles us.
Inasema, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Dhambi inayo
Ituzingayo.
Ituzingayo. Praise God. Dhambi inayo tuzinga ama
Inayotuzuia.
Inayotuzuia. Praise God. Matthew 11:28. Matthew 11:28 inaongelelea, come to me all of you who are cumbered with heavy laden, and I will give you rest. Come to me all you who are weary and burdened. Unajua tunaweza kuwa tunaongelelea hii sin ama hizi vitu ambazo zinakufungia na unajiuliza sasa huyu Tony anaongelelea sin. So how nitatoaje hii sin? The point is Bible inatuambia come to me. Si mimi Tony, Jesus. Come to him. Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Verse 30, verse 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hii ni ile hali ambayo umekuja na ile mizigo kabisa, umeiweka hapo kwake. And after that anakuambia nao, najua hii yako ilikuwa inakuchosha. Sasa nataka uchukue hii ni ka vest, ka vest tu na ka short sasa. I'm giving you an example. Such that unapoingia kwa hiyo race, you're light. For I am gentle and I'm humble in heart, and you will find rest. So in the process yenye umechukua hii yoke ya Jesus Christ, is that you become so easy to run again. Is that unapata ile strength ya kurecover the steps that you had lost. Hallelujah. Praise God. You get the substance that makes you to push through to the next level. Hello? Because you have taken the yoke of Jesus. Uko na ile yoke ambao Yesu anaongelelea. Take my yoke and learn from me. Verse 30. For my yoke is easy and my burden is light. Hello? Praise God. Tell your neighbor, for his yoke is easy and his burden is light. Sasa ukiangalia mtu mpaka nakupatia venye kila ile mzigo yake inakaa, bado utaendelea kubeba yako. Praise God. Bado utaendelea kubeba hiyo yako. Yako yenye inakuchosha, yako yenye inafanya leo hata sisikii kwenda hiyo church, nimechoka. Yenye inakufanya unakuwa uko light such that ukikuja hapa everything is clear to you. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Now for 5 minutes, sijui ni mzigo gani yenye imekuwa heavy into your heart. I just want you to pray. Mwambie God, the heavy burdens that have been upon me, I am repenting right now. I am repenting right now. The burdens that have been holding me captive, I am crying for your help. Praise God. The burdens zenye zimekuwa zikinifungia to the place where I am supposed to get to, I am praying that right from this moment you shall help me.
You shall help me, Holy Spirit. You shall help me, for your yoke is easy, for your burden is light. That is what I want. I know that sin imekuwa ikinifungia to get to the level, but because you have given me your yoke, I understand it's easy. The Bible says in the book of Isaiah 40 verse 31, those who wait on the Lord shall renew their strength and they shall mount up with wings like eagles. Praise God. Wale ambao wanamngojea Bwana, kitu ya kwanza wanapata ni kwamba watapata nguvu. Praise God. Because umechagua kumngojea yeye. Because umechagua to stay in the place where Jesus is, is that whenever he comes, anakuongezea nguvu, and after that he begins to give you wings, and you shall mount up with wings like eagles, and you shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hallelujah. Praise God. Why? Kwa sababu nimechagua kumngojea yeye. I understand that hii burden imekuwa nzito for long. I understand nimekuwa nikimngojea for some time. But I believe that when he comes, nitakuwa na hiyo wings. I will fly, I will soar like eagles. Praise God. Those who wait on the Lord, they shall be renewed. Strength yao inakuwa kwanza imekuwa renewed. Katikati ya ushirika, tukiwa ushirika, this is something tulikuwa tunaongelelea. That kuna ile place unakuwa umechoka kabisa as you wait on the Lord. Saa zingine it is very hard. Waiting on the Lord ni ile hali ya unajua kabisa nyumba imefungwa, but you're still waiting on him. Praise God. Waiting on the Lord is that unajua kabisa nimekosa pesa ya kufanya biashara yangu, lakini I'm still waiting on him. And so the first thing that he do, yenye anafanya is that akikuja, he gives you strength. Praise God. Because anajua the moment you're waiting on him, strength yako inaishanga. Praise God. Strength inakuwa imeisha kabisa, such that you don't have the strength to make another step. You don't have the strength to move. But because you're waiting on him, the first thing akikuja anafanya is that I know my son umechoka sana, but receive strength. And after that, he begins to walk with you because he's giving you his burden. Hallelujah. He has given you his burden, which is light. Hello? Hello? Kuna mahali tunafika tumechoka, but the process where he comes into your life is that he gives you strength. Kwa wale ambao wanamngojea Bwana, ana renew their strength. Praise God. There are times saa zingine ninakuja tu hapa kabisa, ninasikia leo hata worship haikuji, si feel kabisa. But because I choose to wait on him, there is a strength that comes in. Ni venye tu saa zingine praise and worship hawezi tuambia, lakini kuna mahali wanafika unasikia wamechoka kabisa. They don't have that strength even to lead here. Lakini because they understand there is a strength of Jesus that inakuja, is that they begin to wait on him in that place. And after that, the Holy Spirit gives you strength. He gives you strength to make another step. Praise God. I don't know ni mtu mgani labda biashara ndo nasikia imenifikisha mahali siwezi. But because you have strength on waiting on Jesus, he gives you that strength. Maybe ni school fees ulikosa ya kusomesha huyo mtoto. But because you're waiting on Jesus, he says, no, I am giving you strength to the next level. Hallelujah. I am giving you strength to see another day. Those who wait on the Lord, they shall mount up with wings like eagles. And so tukistudy kwa ushirika, God is so versant in a way. Praise God. Hallelujah. Yani ukiangalia mambo yake ni funny sana. Because in the human concept ukijiangalia, the first thing unangoja afanye is that akupatie nguvu ya kutembea ama ya kusimama kusonga. But funny thing that when God comes, kitu ya kwanza anafanya ni you begin to fly. Hello? You're not walking, you're not running, you begin to fly. Praise God. That is the strength that is giving you. Such that unajua ukiangalia the difference between mtu anatembea, mtu anatumia gari na mtu anatumia ndege is that ule wa ndege anafika haraka. But now imagine when now God comes, anajua uko na miguu, anajua uko na gari, but anakuambia kuna ndege hapa nataka upande. Within 20 minutes uko Nairobi. Praise God. Hallelujah. So this is the strength that God is trying to give that believer that is waiting on him.
Ule believer ambaye amekuwa akimngojea is the one that is given the wing. Anapatiwa ile sijui tutaita mabawa ya kufly such that you're not now staying up a narrow. He has given you the wings to fly. Hello? Hello? So are you going to wait on him ama utakaa hapo ukicomplain? Because in the process of waiting, there's also a place where watu huanza kucomplain. God, umekaa sana. Praise God. And that is the last part nataka tuangalie hapo kwa Hebrews 12 verse 1. The last part. As you're waiting, there is a level of patience that you have. Praise God. Hallelujah. Praise God. So when you're waiting, Hebrews 12 verse 1. When you're waiting, unajua kuna mahali ninafika inakufanyanga ungoje na design nyingine hatari sana. Praise God. Ile hali ya mtu akiwa amekupromise kesho nataka nikupatie pesa fulani, ile design utangoja, unangojaga na nguvu ingine, I don't know how to call it. Praise God. And now let us run with perseverance the race that marked out for us. Nipatie NLT ama Message version. The race, or let us now run, and let us run with endurance the race God has set before us. Hallelujah. Now when you're running is that you understand you're umefika kwa ile level. Now God is giving you an endurance as you're waiting patiently. Na hii nataka nitumie example ya Reverend Geshoke. Praise God. Ukiangalia Bishop ile siku alianza kutuannounce hapa atafanya Reverend Geshoke kuwa reverend, haikuanza jana, haikuanza hii mwaka. Praise God. But he said long time, si ndio? God. And in the process, Reverend Geshoke, what he was doing, he was serving patiently, waiting. Waiting on God. Waiting on that statement yenye ilisemwa. Praise God. In the process of waiting, tunaambiago do what waiters do. Serve. Hello? As you're waiting, ambia jirani, as you're waiting, do what waiters do. Serve. Hello? Hakuna mtu anaambiaga waiter ati umeingia kuserve. But because they have been waiting, they're always serving too. Serve. Na kama kuna kitu I was learning in that process of waiting, ndio Reverend Geshoke akuwe reverend, is that he was serving diligently. Not complaining, not murmuring, not saying anything, but waiting diligently. Patiently. Kuna makosa huwa tunafanya saa zingine is that when we are waiting, tuna complain, tuna mama, we are doing a lot of things. But the perfect thing that God wants us to do is that when you're waiting, hata hufai kuongea. Venye askari anasemaga piga magoti, watu wanapiga, that is the type of thing that you're doing. You're waiting and serving diligently. Diligently ni hata ukiambiwa nataka hizo choo zing'are, utakimbia kuosha. Hello? Diligently is that hata sifai kukumbushwa ati nafaa kufanya kitu fulani. You are there waiting as you're serving. Praise God. And in the process of waiting and serving is that God akikuja, he gives you a type of strength yenye hata wewe ukiangalia unakosa kuielewa venye kulienda. Praise God. Praise God. Hallelujah. I understand kuna mahali tulifika tukakosa ku wait with great patience. We were complaining. Kuna mahali nilicomplain about something that God had promised me. Kuna ule mtu ambaye amekuwa akingojea healing for long, but they were complaining. Look at the man akiwa pale kwa the well. Ya ule anaona watu wengine wameingia hapo kwa fountain, they are healed. So Jesus amekuja kwake. Alafu anaulizwa, do you want to get healed? Anaanza kusema nimekosa mtu wa kunipeleka pale. Praise God. So that is the type of thing that we have in church. Ile ndio kitu ambao tunakosa sisi kama Wakristo saa zingine. Is that God wants to restore you from a place yenye umekuwa and taking you to another level, but akikuja you're still complaining. God, unajua ni ule hakunipatia chance. Unajua ni ule alinifungia. Hello? Praise God. So he says wait patiently. Unataka uponyaji? Unajua sina mtu wa kunipeleka kwa hiyo fountain. Hello? You're not having the clear understanding that your healing has come. Praise God. Uponyaji wako uko hapa kabisa. But But still you're complaining. So in the process of complaining, what the enemy does, ama kile ambacho shetani anafanya, ni anakufanya uanze kucomplain. And the moment una complain leo, God anaona bado hujafika, you're not ready. He goes to the next person. Anaangalia, are you complaining ama bado unangoja patiently? Now he begins to raise person. Huyo mwenye amengoja, anamwambia now you're ready to get to the next level. Praise God. Praise God. Tell your neighbor, I will be rooted in Christ. I will wait patiently. I will serve diligently. I will look unto Jesus. Hebrews 12:2, tumalizie hapo sasa. The Bible says we do this by keeping our eyes on Jesus. Hello? It is the process where you're looking unto Jesus. Sasa siangalii kenye mtu anafanya, siangalii, sishughuliki kama atanipigia kelele ama ata, no. I am looking unto Jesus. Yes, my healing was supposed to come, but nimekuwa nikicomplain. This time I'm not going to complain. I will look unto Jesus, the champion who initiates the perfect of our faith. The champion who initiates and perfects our faith. Hallelujah. The moment anakuja is that he becomes the champion mwenye ana initiate ile perfect faith. Perfect faith ni yenye sasa you will not be struggling anymore. Perfect faith is that you are now flying with wings like an eagle. Perfect faith ni ile hali yenye unatembea bila hata kusumbuka na kitu yoyote. Perfect faith is the state where you're not troubled with anything. Storms zinakuja kwa life but you're like, ninakuwa kama Jesus, natembea juu ya hii storm. Hello? Because I may perfect your faith. That is what we are doing. We are going to look unto Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside God's throne. Hallelujah. Ukiangalia hii sasa, ni ile hali Yesu akikuja pale kwa msalaba, he did not complain. He understood that as I am doing this, I am saving the whole world. Ninapofanya hii, si Kariuki Anthony peke yake nina save. Nina save mpaka Hussein, Ali, Abdullahi. I am saving him. Praise God. Because he's there kwa cross. It's not that ati anataka tu kusave you as a Christian. He saved the whole world for this reason. Praise God. So when you're serving, you do not complain kwa sababu ati najua hajanisaidia. You are serving because you're not serving only that man. Hello? There is something that you're doing, looking unto Jesus. The place of honor. Mahali now, after all this is done, now Jesus amepatiwa place, seated beside God's throne. Praise God. You're now seated with God there hapo sasa. Why? Because you have waited on him patiently. Now you have fixed your eyes on him. Nadhani ni New King James ninasema, I have fixed my eyes on him. Praise God. You have now fixed your eyes on Jesus. Not complaining, not murmuring, not doing anything, but you're fixing your eyes on him. You're fixing your eyes on him. You're fixing your eyes on him. Praise God. Ningependa tu tusimame as we are fixing our eyes on Jesus for 5 minutes. We fix our eyes on him, the author and the perfecter of my faith. Probably ni sin ulifanya ya kucomplain. I want you to repent for that sin and tell him, Father, ninajua kuna mahali I did a sin. But as I am standing here, I am fixing my eyes on you. I understand there is something that is not working out for my life, but I am fixing my eyes on you. I am fixing my eyes on you. I fix my eyes on you. I look unto Jesus, the author and perfecter of my faith, who has caused me to triumph and who has caused me to have victory. He has caused me to stay in the place of God's throne, the champion who has initiated and perfect my faith because of the joy awaiting him. He has endured the cross, that is Jesus Christ, disregarding all shame. I may disregard that pain that you've been passing through because he's Jesus Christ. He has stood with the Heavenly Father, proclaiming the good news. Proclaiming the good news and has perfected my faith.
My God and my Father, we are here to cry out for you to perfect our faith. We complained some places. We complained in levels that we did not understand. But today, we are fixing our eyes on you. We are fixing our eyes on Jesus, the perfect healer, the perfect restorer, the God my restorer. That is Jesus Christ. Fixing your eyes on him. Rabosa prakashata palabarada. Come on, speak in other tongues as you wait on Jesus Christ, as you wait on the Father, the author, the perfecter, finisher of our faith. Jesus, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, the one that causes me to triumph, the one that causes me to have wings and soar like an eagle. Jesus Christ, the perfecter of my faith. Makosa parada badaba. But those who wait on Jesus, he shall renew their strength. He shall cause them to fly with wings like eagles. He shall let them run and they shall not be weary. They shall walk and they shall not faint. For Jesus is with them. That is Jesus Christ. Rebabosa prakashata palabada. Come on, come on, come on. Let's get there in the place where Jesus is causing us to triumph. With perfectness of our faith, with the perfectness of our faith, with the perfectness of our faith, he perfects my faith. He causes me to triumph. He causes me to have strength. He causes me to soar like an eagle. Reko sata palabaradela. Kashata parada bada babo sapakata ripapapado satapaya. He has caused me to fly. He has given me the strength of Jesus. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear, because I have Jesus, because I have the Lord, the perfecter of my faith. And because you have chosen to trust in him, is that he raises you to another level. Because umemngojea patiently, he begins to perfect your faith. He begins to make you triumph. He begins you to go, to fly. Jesus Christ, the perfecter of our faith. Hallelujah. He is the perfecter of your faith. He is the perfecter of your faith. Yes, you're weak sometimes, strength imeisha. But because he is there with you, he perfects your faith. Hallelujah. Praise the Lord. Now tell your neighbor, mwambie, from today, I will look unto Jesus, the perfecter of my faith, and I will be rooted in Christ Jesus, he who has caused me to triumph. Hallelujah. Let's put our hands as we celebrate Jesus. God bless you.
Amen, amen, amen. Tumshangilie Yesu vizuri. Twaweza kumshangilia vizuri kuliko hivyo. The author and the finisher of our faith. Tuendelee kumngojea Bwana, atakamilisha kile ameanza ndani yako. May the Lord bless you. Bwana akubariki Minister Tony. Tumpatie makofi mazuri Mungu wetu kwa ajili ya kukubali Mungu akutumie. Tuendelee kumngojea Mungu. Mambo yaweza kuwa ni mazito, haujafika mahali unataka kufika. Umeanza safari lakini bado haujafika. Tuendelee kumngojea kwa maana atatupatia nguvu mpya ya kumaliza. Pengine umeanza project na bado haijaisha. Tuendelee kumngojea kwa maana ataikamilisha. Chochote kile umeanza, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaweza. Wacha tuendelee kumngojea. Tuendelee kumngojea kama kanisa. Tuendelee kumngojea kama individual. Tuendelee kumngojea na yeye atakamilisha kile ameanza. Yeye anaweza. Anaweza.
Wacha tuwe rooted in him. Tuwe mizizi yetu iende ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, na yeye mwenyewe atatuthibitisha, atakuthibitisha, atathibitisha familia yako, atathibitisha biashara yako. Yeye mwenyewe atakuthibitisha. Yes, waweza kusikia kama umefika mwisho. Unasikia ni kama hautaendelea. Unasikia ni kama hautaenda kwa hiyo kwaya, hautaenda kwa hiyo praise and worship. Unasikia ni kama hautaenda, hautaingia kanisani. Unasikia hiyo kikundi ni kama imenifikisha mwisho. Endelea kumngojea Bwana. Pengine biashara yako ni kama imegonga mawe, Mungu mwenyewe ataiinua. Unaona ni kama umefika mwisho, bado mwisho wako ndio mwanzo wako na Mungu. Mahali unasikia umefika mwisho, hapo ndio Jehova anaanzaga kazi. Wakati umeona ni kama umewachiliwa, mambo yote imefika mwisho, hapo ndio mwanzo wako na Mungu. Si iwe hivyo siku ya leo. Yeye aliyoanza kazi njema ndani yako anaimaliza, anaikamilisha. Mpatie Yesu sifa ya mikono yako tena. Twaweza kuketi. Uko hapo na unasema, Bishop, Pastor, niombee, nataka kuokoka. Amen. Watoto wetu wanarudi shule kesho baada ya midterms. Midterm inafika mwisho kwa wale wamekuja pengine leo. Nataka usimame mahali uko, kama unarudi shule kesho, nikutamkie baraka. Simama tu mahali uko, unarudi baada ya midterm. Unarudi shule, simama tu. Nawachilia neema ya Mungu juu ya kila mtoto, kila mwanafunzi, kila yoyote anayerudi shule au chuo. Bwana, ninamulinda na damu ya Yesu Kristo. Natangaza ahifadhiwe, apiganiwe na wewe. Chochote anachokihitaji anaporudi shule, iwe ni school fees, iwe ni pesa ya matumizi, ninaomba Bwana uwapatie. Na bariki hawa vijana katika jina la Yesu Kristo, wabariki na uwapiganie. Neema yako kuu iwe juu yao. Natangaza ya kwamba watathibitika ndani yako Kristo, kwa kuwa nimewabariki kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Patia Yesu sifa ya mikono yako.